Haifananishwi na kitu kingine.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
Dear brethren,
leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya mafundisho.
today is a Wednesday. It's a day of teachings.
Unapokuja kanisani, njoo ukitarajia jambo jipya,
When you come to church, come expecting a new thing, because
kwa sababu Mungu anafanya neno lake upya siku baada ya siku.
God fulfills His word anew each day.
Analifanya upya siku baada ya siku.
He makes it new each and every day.
Hata likaneno lile neno la Jumapili hapa,
Even if it's repeated what was preached on Sunday, but it will have another new angle.
unalikuta lina upya mwingine, na ni kwa ajili ya roho zetu,
And it's for the sake of our souls.
ni kwa ajili ya mioyo yetu, ili kama hukusikia vyema siku ya Jumapili,
It's for the sake of our hearts. So that if you did not hear properly on Sunday,
ilikija upate kulisikia upya.
when it comes, that you may hear it.
Maana kuelewa ndio kutakako kufaa.
Because understanding is what will benefit you.
Baada ya kusikia alafu ukaelewa, ndipo utafaika.
After hearing, then you understand. That's when you will benefit.
Kwa hivyo Mungu huweka neno kwa ajili ya watu wake.
So God keeps His word for the sake of His people.
Anamwambia mtumishi wake, waambie watu wangu namna hii,
He tells His servants, this is how you should tell my people.
wafundishe namna hii, waonye namna hii,
Teach them like this. Warn them like this.
wakumbushe namna hii.
Remind them like this.
Sasa yeye yuko hapa kutukumbusha.
So He is here with us to remind us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Yale maisha tulionayo kule tunakotoka.
The life we are living, where we are coming from.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tumetoka wapi na tunaenda wapi?
Where did we come from? And where are we headed?
Ndio kitu amewekwa hapa kutukumbusha mienendo yetu kutoka kule tutokako, kutoka kule tunakotoka na kule tuendako.
That's why He's kept here, to remind us our manner of life from our past and where we are going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili utakaposikia ukaelewa, ndipo utafaika kwa yale ambayo yanakutatiza maishani mwako.
So that when you hear and you understand, that's when you'll benefit with those things that are confusing you in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Yanakutatiza maishani mwako, Mungu anayaleta upya, lengo upate kuelewa.
They are confusing you in your life. God is speaking them anew. The purpose is for you to understand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu hapendezwi na mtu yeyote apotee hapa duniani,
Because God is not pleased with anyone who is getting lost here on earth.
bali wote waokolewe, wote waokolewe.
Because all of them should be saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mapenzi ya Mungu hiyo.
That's the will of God.
Hapendezwi na mtu yeyote apotee, bali wote waokolewe.
He is not pleased with anyone to be lost here on earth, but that they all may be saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi nataka kuokolewa, ndio maana nikiwa nasikiliza, nasikiliza, nataka nielewe ni kitu gani ninachoenda kombo nacho,
I also want to be saved. That's why I was listening. I keep on listening. I want to understand which thing that I'm not going straight with, which thing that I'm going against,
ni kitu gani ninachoenda kombo nacho, kile ambacho Mungu hakitaki
that which does not please God,
na ni kipi ambacho Mungu anakitaka.
and which is it that pleases God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nasikiliza hilo upande wangu mimi basi.
That's what I listen. On my side.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana tunakuja mbele za mtumishi wa Mungu kusikiliza yale aliyopewa.
That's why we are gathered before the servant of God to listen to what he was given.
Yeye tayari ameshapewa maneno ya kutuambia, ni sisi tupewe kusikiza, tupewe kusikiliza, tupewe kupokea, tupewe kule kutunza yale atuambiayo.
He's already given the message to give us. It's us to listen to him, that we may listen to him, that we may receive what he says, that we may observe what he tells us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yeye naye furaha yake ni mafanikio yetu.
Because his joy also is our prosperity.
Tukisha kufanikiwa, yeye naye ndiyo furaha yake.
Once we prosper, that's his joy too.
Maana anajua yale aliyopewa, aliwapa, yakawafaa.
Because what he was given, he gave you. And it was of benefit to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hiyo naye ndiyo furaha yake hiyo.
That is his joy too.
Akisha kuona umefanikiwa kwa yale mafundisho aliyopewa, sasa anafurahi kule ndani.
Once he sees you prosperous, out of the teachings he gives you, that way he rejoices.
Maana anajua kazi aliyopewa imepokelewa na imefanya kazi.
Because he knows the work he was given has been received and it has functioned.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi nikisimama hapa huwa sipendi kumpotezea wakati,
That's why when I stand before you, I don't like wasting his time, because he is the one with all the message
kwa sababu yeye ndiye ana maneno yote ambayo Mungu anataka tuyasikie.
that God wants us to hear.
Kwa hivyo kumpotezea wakati si kitu cha halali.
So if we waste his time, that is not good.
Upenda sana kumwachia mapema anene na uhuru wake.
I really like giving him time to speak with all his freedom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Anene na uhuru wake.
To speak with all his freedom.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kumpa nafasi mapema anene na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi aliyompa jioni ya leo.
So without wasting his time, I beseech us we bow down our heads so that we may give him an early chance to speak to us, to tell us each word God of the founder mother that he gave him for the sake of today.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana ni mapenzi yako Kristo wa Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru maana ni kwa faida yetu na ni kwa baraka zetu na ni kwa uzima wetu. Baba, asante. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So be calm where you are. The message is coming where you are.
Neno linakuja pale pale.
The message is coming where you are.
Kila mtu achukue kile kilicho chake.
Each one to take what is appropriate for them.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome, servant of God.
Karibu unene nasi, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi alilokupa jioni ya leo.
Welcome. Talk to us. Tell us each word that the God of the founder has given you for the sake of today.
Karibu sana. Karibu sana.
Welcome.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
I greet you in the great name of the Lord Jesus.
Je, mna amani?
Are you at peace?
Roho yako iwe na amani.
Let your soul be at peace.
Basi hiyo ndio dawa
That's it. That's the medicine.
moyoni mwako, amani tu.
In your heart, just peace.
Hiyo ndio dawa ya wokovu.
That's the cure.
Hiyo ndio dawa ya kufanya Mungu afanye kazi maishani mwako.
That's the cure that will make God work in your life.
Amani,
Peace.
amani.
Peace.
Amen.
Amen.
Kuna mengi yako lakini amani.
There are many things around you, but peace.
Dhiki ziweko lakini amani.
Anguish to be there, but peace to prevail.
Pungufu uweko lakini amani.
Lack to be there, but peace to prevail.
Kwamba Mungu yuko na aliniitia mema na atafanya.
That God is there, and He called me for good, and He will fulfill it.
Amani hiyo tu.
That peace.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe na bidii moyoni mwako.
Be diligent at your heart.
Kuna lipi gumu?
Whatever difficulty you may have, whatever bad was done to you,
Mtendewa lipi baya? Na dhiki gani?
whatever anguish you may be suffering from, but peace to God.
Lakini amani kwa Mungu. Kwamba yeye haya yote nilionayo anayaona.
That regardless of all these things I have,
Tena atafanya njia ya kutoka nayo,
He will make a way of me escaping, to come out of this anguish.
ya kufanya nitoe kwa dhiki hizi. Kulaumu mtu, Baba ndiye sababu ya mapungufu yangu.
Don't blame anyone. That is the cause of your lack.
Amen.
Amen.
Utaona Bwana amefanya mlango
You'll find God having made a way.
kama alivyofanya mlango kwa yule mhalifu pale msalabani.
The way he made a way to that thief at the cross.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko kwa dhiki,
He's in anguish.
yuko kwa msalaba, lakini amani.
He's at the cross, but peace.
Kwamba haya yote nimeyapata
At all, I'm suffering all these things.
ni kwa matendo yangu mabaya.
It's out of my wicked ways.
Halaumu mtu,
He did not blame anyone.
hana chuki na mtu, hana ubaya na mtu,
He is not angry against anyone. He has no evil plans against anyone.
haoni mwingine ndiye sababu,
He doesn't see someone as the excuse.
ni makosa yao.
It is out of his own sins.
Lakini Yesu, si ulikuja kwa wakosaji?
But Jesus, he came for the transgressors.
Unikumbuke uendapo peponi.
Remember me whenever you go to paradise.
Anaomba hivyo, lakini moyoni ana amani, hana neno na mtu.
He's praying that way, but he's at peace in his heart. He has nothing against anyone.
Yesu akamwambia tutakuwa na wewe leo peponi.
Jesus told him, we'll be together with you.
Unaweza kuwa mtu mwenye bidii wa maombi mengi marefu marefu kabisa,
You may be diligent in many long prayers, but you are not at peace in your heart.
lakini moyoni huna amani. Na neno na yule, neno na mkeo, neno na jirani, lakini wamchekea.
You have something against that one. You have something against your wife, against your neighbor. You are laughing with them,
Utaona unaomba mengi Mungu afanye.
but you will pray anything to God, he will not answer.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno amani.
Peace.
Ndio akaja kwao wanafunzi wamejifungia mlango,
That's why he went to the disciples, having locked themselves in.
kawaambia amani iwe kwenu.
He told them, peace be upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani iwe kwenu, amani.
Peace be upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wamejaa vita na uchungu.
Because they are full of woes and bitterness.
Kwa nini Mwokozi alikuwa na hatia gani wakamshika?
Why? What did he do wrong?
Wamejaa mbona nyingi, wamejaa kwa nini nyingi, wamejaa vita moyoni.
They are having lots of questions. They are having lots of questions. They are having woes in their hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamejaa uchungu moyoni.
They are full of bitterness in their hearts.
Mwokozi wamweke msalabani, alifanya nini?
A savior to be crucified. What did he do wrong?
Akawaambia muwe na amani.
He was told, no, be at peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Yalifanyika hayo ili la Mungu litimie.
Those things happened so that the word of God may be fulfilled.
Mimi niko bado niko hai, amani iwe.
I am still alive. Be at peace.
Walikuwa wamejaa vita na manunguniko na malaumu,
They were full of woes in their hearts, murmurings and blamings.
wanashindwa, lakini wanawaza kule moyoni, hao Wayahudi tungeweza kuwashika na tuwafanye vile tuwawezavyo.
They are thinking in their hearts, if we could get hold of these Jews and do what we are thinking in our hearts,
Lakini wanajua wao ni wachache, wao walio nje muhimu.
but they know they were the minority.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio silaha mpaka kesho,
And that's the weapon until tomorrow.
mpaka kesho.
Until tomorrow.
Amen.
Amen.
Tuliitwa sisi ni wana ili turithi mema.
We were called sons so that we may inherit good.
Mungu wetu alituita
Our God called us
kwa maombi ya mwanzilishi baba na mama yetu,
through the prayers of our father and mother, the founder.
tukaitwa kama wana wa Mungu turithi mema.
We were called as sons of God to inherit good things, so that God may glorify himself through our lives.
Mungu ajitukuze maishani mwetu. Haleluya.
Hallelujah.
Hatukuitwa bure hapa.
We are not called in vain.
Mungu anataka ajitukuze maishani mwako na
God wants to glorify himself through our lives.
ndivyo tulivyoona utukufu huo kwanza wa wokovu wetu.
And that's how we beheld that glory in the beginning.
Kila mmoja aliona utukufu wa Mungu.
Each one of us saw the glory of God.
Aliyejaliwa kuamini
Whoever was enabled to believe, he saw the glory of God.
aliuona utukufu wa Mungu. Maana tulichaguliwa turithi mema.
Because he was elected to inherit good.
Lakini Mungu anasema unaweza kuwa mwana kweli
But God is saying, you may be a son, all right, who deserves God's favor,
unayestahili wema wa Mungu, lakini ukose kwa sababu hutendi maneno ya busara.
but you miss it because you don't do what is wise.
Umwana kweli nyumbani, lakini humo nyumbani mlimo mwana, mbele za baba na mama, ufanyayo ni ya fedheha, si haki.
You are a son at home, all right, but within that household where you are a son, before your father and mother, whatever you do is embarrassing, not righteous.
Utashindwa na mtumwa.
You will be defeated by a servant.
Ni mtumwa kweli yule, lakini anafanya ya busara,
He's a servant, all right, but he does what is wise.
atahesabiwa haki mtumwa.
He will be justified, that servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtumwa kweli,
He is a servant, all right, but
lakini anaweza hata kupewa sehemu za urithi
he may be given a portion of inheritance,
ambayo ni haki yako wewe mwana wewe.
which is your right as a son.
Maana umwana lakini ufanyayo si ya wana.
Because you are a son, but whatever you do,
Huna uaminifu katika mjini mwenu humo humo.
you are not faithful in your home.
Unaharibu mali ya baba, waenda utakako, huna upendo.
You are destroying your father's wealth. You go wherever you want. You lack love.
Ushiki maagizo ya wazazi.
You don't follow the instructions of your parents.
Na uone mtumwa yuko hapo nyumbani, lakini yeye anaagizika, hafanyi lilo lake ila lile ambalo ameagizwa.
And you find a servant at home, but he receives commandments. He doesn't do what is of his own.
Uone anapata upendeleo hata kuliko wewe mwana.
You find him receiving favor more than you.
Na ndivyo vilivyo mpaka leo katika wokovu.
And that's how it is even today in salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo vilivyo hapa leo.
That's how it is even in church.
Tusomee Mithali 17 mstari wa 2.
Read for us the book of Proverbs chapter 17 verse 2.
Mtumwa atendaye kwa busara atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu. Tena atapata sehemu ya urithi kati ya ndugu.
A wise servant shall have rule over a son that causeth shame, and shall have part of the inheritance among the brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni mtumwa kweli,
He's a servant, all right,
lakini anafanya maneno ya busara.
but he does what is wise.
Si aibu,
It's not embarrassing.
si ya kuaibisha baba au mama,
It's not things that embarrass the parents.
anafanya ya busara.
He does what is wise.
Kinasema huyu
It says,
atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu,
he will rule over the son who does shameful things, and he will inherit a portion of the wealth.
tena atapata sehemu ya urithi kati ya ndugu. Haleluya.
Hallelujah.
Maana afanyayo ni ya kupendeza Bwana huyu kuliko mwana yuko hapa kabisa,
Because what he does are pleasing to the master. Unlike the son who is there,
anayestahili mema, anayestahili heshima, anayestahili kutangulizwa, lakini afanyayo ni aibu kwa babake mama.
who deserves good, who deserves honor, who deserves priority, but whatever he does is so shameful to the father and mother.
Anaenda baba asikotaka.
He goes where the father doesn't like.
Amen.
Amen.
Anafanya mzazi asiyoyataka.
He does what the parent dislikes.
Basi mtumwa aliye hapa, ijapo ni mtumwa kweli,
Now the servant who is in that household, although he may be a servant,
lakini anaweza pata sehemu ya urithi katika urithi wa wana.
he may inherit a portion of the son's inheritance.
Ndipo sisi tumeitwa na Mungu wetu wa mwanzilishi huyu,
That's why we are called by our God of the founder.
tuwana
We are sons
wa Mungu mbele zake.
of God before him.
Lakini hiyo haijalishi.
But that does not matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi kule kuwa tuwana, tuliitwa kwa ajili ya mema.
It matters not. Being sons, we are called for the sake of good things.
Hata kila tuonaye tunakaa hapa anajua wale watu hawana neno,
Whoever sees us staying here, he knows those are well off.
lakini hiyo si kitu.
But that does not mean anything.
Ili ufikie kurithi baraka, ili ufikie kufikia huo uzima ulioahidiwa wana na Mungu wetu,
For you to attain blessings, for you to attain perfect health that was promised to sons by our God, for you to prosper,
ili ufikie kufanikiwa kule Mungu alikoahidia wanawe ni wewe na mimi, hata tunakaa nyumbani mwake.
the prosperity that God promised his sons, you and I, even we are staying in his house.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka utende yaliyo ya busara.
You must do what is wise.
Amen.
Amen.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not a respecter of persons.
Ndio Yusufu alikuwa utumwani,
That's why Joseph was in
ameuzwa Misri katika nyumba ya Potifa.
prison. He had been sold in Egypt in Potiphar's house.
Ni mtumwa kweli, lakini akafanya ya busara katika mitumwa.
He is a servant, but he dealt wisely.
Haleluya.
Hallelujah.
Kajitenga na dhambi.
He forsook sin.
Hakuendea mabaya yanayofanywa na wana wa nchi hiyo.
He did not do evil that the sons of that land were doing.
Wao mke yoyote mzuri wanajichukulia,
To them, every beautiful wife they used to take.
yote chema cha mwingine wanajichukulia, lakini yeye akawa nyumba hiyo kwa uaminifu,
Anything good for the neighbor, they take. But he was in that household faithfully.
kwa uaminifu kwa Mungu wa baba zake, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Faithfully to the God of his fathers, to the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Yuko kweli utumwani kweli, si mwana katika nyumba hiyo,
He is really he's not a son in that household,
lakini akatenda ya busara, si ya aibu,
but he dealt wisely, not shamefully,
kama ufanyayo wewe na mimi leo.
as you do it today, you and I.
Alipata urithi katika nchi hiyo.
He inherited something in that land.
Haleluya!
Hallelujah.
Madaraka ambayo ni ya Misri, akapewa Yusufu
A position which belonged to a native Egyptian was given to Joseph
kuongoza ghala zote.
to lead all granaries.
Hakuna kitokacho bila Misri, bila Yusufu kusema na kitoke.
Nothing went out without Joseph's approval
Akaokoa ndugu zake na baba zake.
until he saved all his brothers and parents.
Na Wamisri wako ambao ni wenyeji wa nchi hiyo, ni wana katika nchi hiyo, lakini hawafanyi ya busara mbele za mfalme.
And Egyptians were there, who were natives of that land. They are sons in that land, but they did not deal wisely before the king.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawafanyi ya busara.
They did not deal wisely.
Wanaweza chukia, wanaweza tukana, wanaweza enda kwa magesti.
They could hate, they could insult, they could go to guest houses.
Haleluya!
Hallelujah.
Madaraka hayo yakapewa Yusufu,
That rank was given to Joseph because he did not do shameful things,
maana hakufanya maneno ya aibu kumtenda mabaya mke wa Potifa.
doing wicked things against the wife of Potiphar, who was a great man in that land.
Na Potifa alikuwa mtu mkuu katika nchi hiyo, alikuwa mkuu katika serikali ya Misri.
He was a ranking officer in the government of Egypt.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndiyo Mungu yetu huyu asiye na upendeleo.
And that's how our God, who is not a respecter of persons,
Usiumie moyo maana mwingine amefanikiwa.
don't feel bad because someone else has prospered.
Usiwe na uchungu maana mwingine ana amani.
Don't be bitter because someone else is at peace.
Tenda mema, Mungu hana upendeleo.
Do what is good. God is not a respecter of persons.
Haleluya!
Hallelujah.
Tenda mema, Mungu hana upendeleo.
Do good. God is not a respecter of persons.
Umwana kweli, lakini hana upendeleo kwamba atie baraka kwako na hutendi ya busara.
You are a son, all right, but he is not a respecter of persons that he may bless you and you don't deal wisely.
Anapokuagiza timiza hili,
When he commands you to do something,
wasema nitakula nini?
you say, what will I eat then?
Hutendi ya busara.
Deal wisely.
Ijapo kweli umwana, unastahili mema, unastahili baraka, unastahili amani, lakini unafanya ya aibu.
Although you are a son, you deserve good things, you deserve blessings, you deserve peace, but you are doing what is shameful.
Utarithi
You won't inherit the inheritance of a son.
urithi wa wana. Haleluya! Na kutakuja mtumwa hata ametoka dhambini kwa machafu, lakini ajaliwe kusikiza na ajaliwe kupenda na ajaliwe kuamini na ajaliwe kutenda yaliyo ya busara mbele za Mungu.
Hallelujah. And a servant will arise from sin, from wicked things, but will be able to listen and to love and to believe and to do what is wise before God, to forsake sin, to forsake insults, to forsake bitterness, to forsake murmurings, to be at peace.
Aache dhambi, aache kutukana, aache uchungu, aache manunguniko, awe na amani. Utaona anarithi mema ya Bwana.
You'll find them inheriting.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not a respecter of persons.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of persons.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us the same scripture once again.
Mtumwa atendaye kwa busara atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu, tena atapata sehemu ya urithi kati ya ndugu.
A wise servant shall have rule over a son that causeth shame, and shall have part of the inheritance among the brethren.
Ni mtumwa kweli,
He's a servant, all right,
lakini hafanyi maneno ya aibu.
but he does not do shameful things.
Ni mtumwa kweli, lakini hatendi maneno ya kufedhehi mkubwa
He's a servant, all right, but he does not do things to embarrass the king who employed him.
aliyemwajiri. Mahali mwana anasema kazi mimi siwezi kuifanya,
Where a son can boycott some work, a servant does it.
mtumwa yeye anafanya. Kule mwana anasema mama, huku siendi, mtumwa yeye anaenda shambani.
Where a son may refuse to go, a servant goes willingly.
Haleluya!
Hallelujah.
Pale mwana hapendi, mtumwa yeye anafanya.
Where a son doesn't lie, a servant is willing to do.
Anaweza kupewa sehemu ya urithi huyu ambao ni haki ya mwana apewe, lakini aambiwe ng'ombe hii ni yako na mbuzi hii ni yako
He may be given a portion of the inheritance, which is the right of the son to be given, but he is told this is your cow and this is your goat,
na ni haki yako wewe mwana upewe, lakini uko katika nyumba ya baba, lakini ufanye ya busara.
and it's your right as the son to be given, but you are in your father's household, but you don't deal wisely.
Haleluya!
Hallelujah.
Unafanya maneno ya aibu,
You are doing what is shameful.
na Mungu hana upendeleo.
And God is not a respecter of persons.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaweza nungunika umwana kweli, lakini unaweza nungunika.
You may murmur. You are a son, but you may murmur.
Waweza sema mimi nimechoka mama, kazi hiyo sitafanya.
You may say, I'm tired, I'll not partake in that work.
Wakati mwana yeye, wakati mtumwa yeye
At a time when the servant
hajui neno kuchoka,
does not care about getting tired,
yeye anaagizika.
he receives commandments all time.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati wewe mwana wasema mama, hii kazi sitafanya, na baba, hii kazi mimi nimechoka.
When you, the son, you are advocating some work, and my father, I'm tired of doing this work, a servant does not care.
Mtumwa yeye hajui neno kuchoka yeye. Yeye ajuane ni kutii bwana kubwa amesemaje.
What he knows is just being obedient.
Analala sasa za usiku, saa 10.
He sleeps late at night.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu atahesabiwa haki kuliko wewe mwana.
This servant will be counted righteous than you.
Mwana kweli nyumbani humo, lakini ufanyayo ni aibu.
You are a son, all right, in that household, but what you do is shameful.
Waweza kujibu jeuri baba
You can answer your father rudely,
ambavyo mtumwa hawezi fanya.
unlike what the servant can do.
Haleluya.
Hallelujah.
So uangalie mwana kweli Mungu alikuchagua huko humo.
So you observe keenly. You are a son, all right, you are elected by God.
Lakini si kwamba mema yatakuja kwako bahati.
But it's not that good things will come to you automatically.
Ujaliwe kuwa yule afanyaye maneno ya busara.
You must first do wise things.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of persons.
Mungu akujalie hofu ufanye ya busara.
May God enable you the fear to do what is wise.
Ujaliwe hofu ufanye ya busara.
You enable the fear to do what is wise.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atatia mema kwako.
God will put good things to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo.
He's not a respecter of persons.
Mahali wewe mwana wanungunika, mtumwa yeye anapenda.
A place where you mama, the servant loves so much.
Kama chuo kinavyosema katika Luka 17.
Like the scripture says in Luke 17.
Tusomee hapo Mithali kwanza.
Read for us the book of Proverbs first.
Ndio usiwe humu unaumia roho.
So don't be here hurting because people have good things.
Mbona watu wana mema na watu wana amani, mimi sina.
People are at peace and I'm not at peace.
Mungu hana upendeleo.
No, God is not a respecter of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wewe umejaa ugomvi na mume na mke,
At a time when you are quarreling with your wife or husband,
mwingine yeye ana amani.
someone else is at peace.
Hata kama amejibiwa kombe anapenda.
Even if they have been insulted, they love that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ajibiwayo humo ndani ya nyumba ni ya kumfanya achukie, ni ya kufanya atukane, lakini amekubali kuwa mtumwa.
Whatever responses they get in the house are things that can make him hate, is to make him insult. But he's ready to be a servant.
Maana mtumwa ndiye hutukanwa, ndiye hufedheheshwa, lakini yeye hajapofedheheshwa, yeye anapenda yeye.
Because a servant is insulted, he's embarrassed. But even if he's embarrassed, he loves.
Hajui neno kuchukia, anajua neno kusamehe, anajua la Mungu kuachilia.
He does not know how to hate. He knows how to forgive. He knows about God to pardon.
Hatendi maneno ya aibu kujaa uchungu na mtu ambaye amemdharau.
He does not do shameful things to be full of bitterness with someone who despises him.
Ajualo moja yeye la Bwana Baba Mungu nisamehe, ni kuachilia.
What he knows is only one thing, that the Lord our Father forgive me, to pardon.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule utumwa wa kutukanwa,
The slavery of being insulted, he does not look at that.
wa kutendewa mabaya, yeye hauangalii. Yeye ajualo ni moja la Baba linasemaje.
What he knows is just one thing. Forgive me, Lord.
Amen.
Amen.
Anajua kupenda yeye, kuwa na amani hata wale wanaomtukana.
He knows how to love, to be at peace with those who insult him.
Ni mtumwa kweli, afanyiwalo si haki, lakini anafanya maneno ya busara, atahesabiwa haki.
He's a servant, all right. What is being done to him is not fair, but he deals wisely. He will be justified.
Baraka zake zitakuwa tofauti na wengine.
His blessings will be distinct from the rest.
Na wewe ukitembea wajiona wastahili mema yale na mazuri yale na baraka zile, lakini haziji, maana hufanye ya busara, wafanye ya aibu.
And when you walk around, you find yourself deserving all this good, you deserve all these good things and all these blessings, but they don't come because you don't deal wisely. You do what is shameful.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us the same scripture.
Mtumwa atendaye kwa busara atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu, tena atapata sehemu ya urithi kati ya ndugu.
A wise servant shall have rule over a son that causes shame, and shall have part of the inheritance among the brethren.
Basi ni uzuri wa namna gani?
Now, what manner of goodness is that?
Haleluya.
Hallelujah.
Uzuri mkubwa sana huo.
Such great goodness.
Ni mtumwa kweli huyu, lakini anapata sehemu ya urithi wa wana.
You are a servant, all right, but he inherits portion of the son's inheritance.
Fungu ambalo ni wapewe wana, anapewa mtumwa huyu huyu.
A portion that belongs to the children is given to this servant because he knows not how to hate.
Maana yeye hajui kuchukia, hajui kunungunika ni nini.
He knows not how to murmur.
Yeye anajua neno kupenda ndugu.
He knows how to love.
Anajua neno kuwa na amani na watu wote.
He just knows how to be at peace with everyone.
Anajua neno kutii Mungu.
He knows how to obey.
Anajua neno kupenda mkewe yeye.
He knows how to love the wife.
Hata kama amemtenda maneno ya wapi.
Even if he has been done bad things, what he knows is that God says, stay with your wives in wisdom and respecting them like weaker vessels.
Yeye ajualo Mungu anasema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima ni chombo kidhaifu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ajualo yeye.
That's what he knows.
Atapata fungu la wana.
He will inherit a portion of the son's inheritance.
Afanyalo atafanikiwa.
Whatever he does will prosper.
Atakuwa na baraka kuliko wengine.
He will inherit blessings than the rest.
Hata fedha hizi zitamuondokea mtu.
He will not get none of this humiliation.
Ni mtumwa kweli,
He's a servant, all right,
lakini atapata fungu la urithi.
but he will inherit a portion of the inheritance.
Hata watu washangae.
Then people will wonder,
Na mtu yule aliyekuwa mnyonge vile, dada yule aliyekuwa mnyonge vile, alikuwa mnyonge, ni mtumwa kweli, lakini katika utumwa wake hakumtenda Mungu dhambi.
that person who was so weak, that sister who was weak initially, yes, he was weak, was a servant, all right, but in his slavery, he never did sin against God.
Alifanya la busara.
He did what was wise.
Anafanyiwa ya fedha ya kweli na mume na mke na jirani na tajiri, lakini anakuwa mwaminifu hivyo.
He's being embarrassed, all right, by the husband, by the wife, by the neighbor, by the employer, but he remains faithful all the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hatamwacha.
God will not forsake such a one.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly indeed.
Kabisa.
Truly indeed.
Ndio tumeacha tulitumema.
That's why you are called to inherit good things.
Lakini wengi mnarudia dhambi.
But most of you are regressing back to sin.
Mnafanya maneno ya aibu.
You are doing what is shameful.
Kutega masikio mengi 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 humu.
If you listen carefully around here,
Basi kutakuja mgeni
now a stranger will arrive
na utumwa wake wa dhambi nyingi, lakini ajaliwe kusikiza na kutenda la haki,
with his slavery of many sins, but will be enabled to listen and do what is right.
atakuwa na mema yeye.
He will inherit good.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo tumepokelewa huko Kongo.
Today we have been received in Congo.
Hivi kanisa letu limeandikishwa Kongo, tumepokelewa, tumepata kibali.
Now the church is registered in the Democratic Republic of Congo.
Haleluya.
Hallelujah.
Kongo tumepokelewa tena kwa moyo mweupe kabisa.
In Congo, we have been received with a very clean heart.
Kabisa kabisa kabisa.
Truly indeed.
Hivi tumekuwa wenyeji wa Kongo.
Now we are inhabitants of Congo.
Hata ukaenda huko kumekuwa nyumbani.
If you go there, it is our home.
Tumepata kabisa registration.
We have been duly registered now.
Haleluya.
Hallelujah.
Unataka watu waaminifu wa kwenda kuhubiri neno la Mungu.
We want faithful people to go and preach the gospel there.
Amen.
Amen.
Wewe unalegea wewe.
You are laxing.
Baba mwanzilishi alisema mimi imani yangu ni mzizi mororo.
The founder father said, the faith I have is a tender root.
Hakuna haraka.
You are not in a hurry.
Mzizi mororo umeenda umechipuka Kongo.
A tender root went and sprout in Congo.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulituma Elisha na yule ndugu wa Kongo, wakapokelewa na ndugu kule,
We sent Elisha and that brother from Congo. They were received by a brother there, a native of Congo.
mwenyeji wa huko katika hayo maofisi, akafanana kama ni miracle, akasema hata msiwe na shida.
He looked like a miracle. He told them, don't worry.
Ameyapitisha huko na huko na huko
He has
mpaka barua imekuja.
prospered everything until we are now duly registered.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi siogopi kazi ya Mungu, maana si yangu, ni ya Mungu.
I don't fear when it comes to the work of God, because it doesn't belong to me. It belongs to God.
Kama Mungu amekataa, sasa shida iko wapi?
If God has rejected it, so where is the problem?
Na mwenyewe amekataa.
And it is God himself who has rejected it.
Yeye ndiye alisema endeni ulimwenguni kote, nasi tuna nia ya kwenda ulimwenguni kote kutangaza habari zake.
He is the one who said, go to the whole world, and we have that mind to proclaim the gospel.
Basi kama amekataa, hata kuwe na pingamizi,
So if he has denied, he refused it,
mimi sina hasara, mwenyewe amekataa,
I have no loss. The owner has refused.
ndio huwa sina wasiwasi.
That's why I fear not.
Amen.
Amen.
Sababu kazi si yangu, si ya mtu,
Because the work doesn't belong to me.
na hatutafuti kutafaidika wenyewe, ni faida za wengi waokolewe.
And we don't seek for what is to profit ourselves. It's for the profit of many to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, Kongo.
Now, we have arrived in Congo.
Nani yuko tayari aende Kongo?
Who is ready to go to Congo?
Ehe, wako wengi Kongo.
There are so many of them who are ready for that mission.
Kuna ploti ina nyumba tayari hapo ndani, mwenyewe anauza.
There's a parcel of land which is already built.
Hata ni tuipate tayari, tayari pastor aende hata mwezi aanze tayari injili.
In fact, when we acquire it, a pastor will already have some accommodation there to start preaching.
Yesu ni Bwana. Natakana wainjilisti kule sasa. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe una sita sita.
You are hesitating.
Kumekucha, amkeni.
It has dawned, wake up.
Ndio naona wandugu, shetani amewapa na amewatumia kufanya ya aibu,
That's why the devil has used brethren to do shameful things, to imitate very unworthy things.
kuiga maneno yasiyofaa. Kivipi?
How?
Haleluya. Hapana.
No, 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 no.
Tusome tena hapo hapo.
Read for us.
Usimpe pepo nafasi kukutumia kufanya ya aibu.
Don't give the devil a chance to make you do what is shameful.
Mungu wetu hana upendeleo, tusomee.
Our God is not a respecter of persons.
Mtumwa atendaye kwa busara atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu, tena atapata sehemu ya urithi kati ya ndugu.
A wise servant shall have rule over a son that causeth shame, and shall have part of the inheritance among the brethren.
Ni mwana lakini hatendi ya busara,
He is a son, but he does not deal wisely.
anafanya ya aibu,
He deals shamefully.
hatapata urithi.
He will not inherit anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Kisha kesho atajaa uchungu.
Yet in future he'll be filled with bitterness.
Na mbona yule alikuja jana na ana mema?
How come he came the other day and how come this brother came the other day and he's already prospered?
Na mbona ndugu huyu amekuka jana na ana mema? Wamuona mtumwa kweli yeye asiyefaa kweli, lakini anafanya ya busara, anatubu dhambi na kuacha.
You find him a servant, all right, who deserves not, but he does what is wise. He repents sins and forsakes it.
Pale wewe waweza chukia, yeye anapenda.
Where you hate, he loves.
Pale wewe huagiziki, yeye anaagizika.
Where you cannot receive commandment, he does receive.
Amen.
Amen.
Pale wewe huagiziki, wasema hili siwezi, yeye hajui neno hili siwezi.
Where you cannot be commanded, say, I cannot do this. He doesn't know about I cannot.
Mradi ni la haki, yeye anatenda hiyo.
So long as it's right, he does it.
Pale wewe wazuia chao kutoa, maana wasema nitakula nini?
Where you are withholding yours to give, because you wonder what you will eat, the servant is ready to sleep hungry, but he obeys the Lord Jesus.
Mtumwa yeye anakubali alale njaa, lakini anatii Bwana Yesu, atapata urithi.
He will inherit.
Haleluya,
Hallelujah.
atapata urithi.
He will inherit.
Hata useme na mimi nimekaa humu mwana
Until you wonder, how come I've been here as a son many years, an old member,
miaka mingi, mshirika wa zamani, lakini mbona zile baraka watu wanashuhudia?
how come the blessings that people are testifying about?
Haleluya.
Hallelujah.
Umwana kweli, unastahili mema kweli, umongofu kweli, lakini utende ya busara.
You are a son, all right. You deserve good things, all right. You are a saved person, all right. But you don't do what is wise.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliitwa kweli tu wana wa Mungu kweli, lakini ili turithi baraka, utende ya busara si aibu.
We were called, we are sons of God, all right. But for us to inherit blessings, we have to do what is wise, not shameful.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is not a respecter of persons.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is not a respecter of persons.
Na wengi ninyi mnarudi tena kuwa watumwa wasiofanya ya busara.
And most of you are going back to
Wana kweli na hamfanyi ya busara.
your sons, but you don't do what is wise.
Watu mnaiga mabaya.
You are people who copy evil things.
Ukiona mwingine ameingia kwa gesti, na wewe uingia kwa gesti.
If you see someone visiting a guest house, you do the same.
Hamuigi mema.
You don't copy what is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona mwingine ameingia vichakani kufanya maovu, wasema mbona yule anafanya.
If you see someone else going to the bushes and do evil, you ask, why is so and so doing it?
Haleluya.
Hallelujah.
Tena wataka mema yakujie kama mwana wa Mungu aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya mema, na unafanya maneno ya aibu, hayatakuja kwako, hayatakuja kwako.
And yet, you want good things to come to you as a son, a son of God, who was called by God for the sake of good things, and you are doing what is shameful. Good things will not come your way. Good things will not come your way.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of persons.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of persons.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of persons.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of persons.
Ujaliwe kuwa mtumwa mwema.
Be enabled to be a good servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumwa mwema hachoki.
A good servant never tires.
Hachoki.
Does not get exhausted.
Hajui nimechelewa.
He does not know about lateness.
Hajui kulala mapema.
He does not know about sleeping early.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yeye ajualo ni kutenda mapenzi ya Bwana kubwa aliyemwajiri.
His that he knows is to do the will of the master who employed him.
Ndilo ajualo yeye.
That's what he knows.
Hajui yeye kulala mapema yeye.
He doesn't know about sleeping early.
Lakini ni kutimiza haki inayompasa kutimiza katika nyumba ya utumwa hii.
His is to do what is right, that is deserving of him in the household of slavery.
Utaona anakuwa na afya wakati mwana wa humo anakonda,
You will find him healthy at a time when the son of that house is emaciated.
na mtumwa wa nyumba hiyo
The slave of that household
anakuwa na afya.
is perfectly healthy because he's a servant, all right, but he does not do what is shameful.
Maana ni mtumwa kweli, lakini hafanyi ya aibu. Kule wewe unakokanyaga Yeye hakanyagi huko.
Where you step, He does not step those places.
Kule kwa mikahawa wewe unakoenda, ijapokuwa mwana
At the cafeterias where you go as a son,
mtumwa, yeye anajua saa hii si ya kwenda nje.
the servant knows this time is not for outing because the master does not like him out.
Maana saa hii bosi hataki niende nje huko. Ananitaka niwe nyumbani natumika.
He likes him in-house at that time.
Wakati wewe mwana kweli, lakini masaa ya kukaa ukae nyumbani, unaenda kwa mikahawani huko,
At the time when you, the son, the time of staying at home, you are using it to visit other places, at drinking dens,
kwa busaa, kwa chang'aa. Lakini mtumwa yeye anajua bosi hataki nyumba hii ije mtu amelewa chang'aa.
But a servant, he knows my master does not want someone to come drunk.
Yeye haendi huko.
He doesn't go to those places.
Huyu mtu atapata upendeleo kwa Bwana.
This one will receive a favor from the Lord.
Na wewe mwana kweli, lakini ufanyao ni aibu katika nyumbani.
And you are a son, all right, but what you do is shameful in that household.
So tumeitwa na Mungu wetu ajitukuze maishani mwetu, lakini
So you have been called by our God to glorify himself over our lives. But
mpaka ujaliwe hofu
you must be enabled to have fear
ya kutenda yaliyo ya busara.
of doing what is wise.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio vilio vingi viko humu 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 makanisani.
That's why many people are in tears around,
Maana watu wamerudia mabaya,
because people have regressed back to wickedness.
wamerudia kufanya ya aibu, maneno yasiyofaa
They have regressed to do what is shameful, things that are not worthy,
yanayohuzunisha Bwana kubwa.
that are making the master sorrowful.
Na Bwana kubwa wetu ni Bwana Yesu aliyetuchagua tuwe marafiki zake, tutende mema.
And our master is the Lord Jesus, who elected us to be his friends, to do what is good.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Basi ujue saa hii Kongo kutafanyika miujiza mikubwa,
That's it. Know that at this hour, great miracles will happen in the Democratic Republic of Congo. Amen.
na hiyo nchi itapata amani na utulivu maadamu imekaribisha Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa baba missionary.
And that country will be at peace so long as they have welcomed the God of the founder, father and mother, until they have duly registered it,
Hata wameweka kidole wakuu. Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church ina uhuru wa kuhubiri hapa.
that this church is duly registered. They have a freedom to preach anywhere in this Congo for the prayers of the family.
Hakwisha. Amani imepatikana huko. Amani imepatikana huko.
Peace is already there.
Amani imepatikana huko.
Peace has been obtained there.
Amani imepatikana huko.
Peace has been obtained already there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly indeed.
Kabisa.
Truly indeed.
Tusomee Luka 17.
Read for us the book of Luke chapter 17.
Mbona mnafanya yasiyofaa?
How come you do what is not worthy?
Na Mungu anataka awahesabie urithi wa mema.
And you want God to make you heirs?
Uliitwa umwana wa Mungu,
You are called, you are the son of God.
lakini utendayo ni ya aibu.
But what you do is shameful.
Luka 17.
The book of Luke chapter 17.
Luka 17.
Book of Luke chapter 17.
Mtumwa hajui neno nimechoka.
A servant never cares about getting tired.
Mtumwa hajui neno usinisumbue.
A servant does not care about being bothered.
Mtumwa ajualo yeye ni kupenda.
What a servant knows is just love.
Tusomee mstari wa
Read for us.
tusomee kuanzia mstari wa 7.
Read for us from verse 7.
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
But which of you, having a servant plowing or feeding cattle, will say unto him by and by, when he is come from the field, Go and sit down to meat? And will not rather say unto him, Make ready wherewith I may sup, and gird thyself, and serve me, till I have eaten and drunken, and afterward thou shalt eat and drink. Doth he thank that servant because he did the things that were commanded him?
Haleluya.
I trow not.
So likewise ye, when ye shall have done all those things which are commanded you, say, we are unprofitable servants. We have done that which was our duty to do.
Basi. Haleluya.
Hallelujah.
Mioyo ya wengi imechoka.
Many people's hearts are tired.
Imechoka. Tangu niokoke mbona sioni?
They're tired. From the day I got saved until now, I have not seen anything.
Kazi yote nifanyayo mbona sioni mema?
All the work I do, I am not seeing anything.
Mbona kanisa hii mbona iko hivi?
How come I've been in this church life?
Wewe si mtumwa mwema.
You are not a good servant.
Unachoka.
You are tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Unachoka.
You are getting tired.
Wengi wamechoka.
Many are tired from the time I was saved.
Tangu niokoke na tangu nifanye kazi ile, nastahili kuwa na mema haya, nastahili kuwa na mema yale, nastahili kuwa na mema yale.
From the time I served in this capacity. I deserve to have all these good things. I deserve these good things. I deserve these good things.
Ah, wachoka kwa nini?
No, why are you getting tired?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumwa mwema hachoki.
A good servant never tires.
Ajualo moja yeye tu, nimefanya yapasayo kufanya,
What he knows is only one thing. I've done what I deserve to do because who commanded me is the Father God
maana aliyeniagiza ni Baba Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu. Na Kristo Yesu Bwana wetu alisema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapata.
and Christ our Lord. He says, repent your sins, confess your sins one to another, and pray for one another.
Hujapata, usichoke kuungama dhambi na kuacha, maana hilo ni la Bwana Mungu.
Don't tire confessing sins and forsaking, because that belongs to God.
Wewe wachoka.
You are getting tired?
Haleluya.
Hallelujah. No, don't get tired.
Usichoke. Aliyesema tuungame dhambi na kuacha ni Bwana Mungu.
The one who said it, that we confess and forsake our sins, is the Lord God.
Uwe mtumwa kwa hilo tu.
Be a servant in that alone.
Uzima umekuja, uzima haujaja.
Whether health has come or not, just uphold sanctity and by confessing your sins and forsaking them.
Wewe shika neno kutakasika kwa kuungama dhambi na kuacha. Haleluya.
Hallelujah.
Maana hiyo ndio haki
Because that is right.
iliyoandikiwa watumwa.
That was commanded for the servants.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unachoka, wasema tangu nifanye nimepata nini?
But you are getting tired. You are saying, from the time I did it, what did I get?
Tuliandikiwa na Mungu, leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
You are commanded by God, bring full tithe to the storehouse and try me that way and see if I will not pour blessings from heaven until you miss a place to put them.
Mnijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawamwagieni baraka hata msiwe na mahali pa kuweka. Na yule alaye mimi nitamkemea.
And the devourer I will rebuke.
Mtumwa mwema hajui lingine.
A good servant does not know anything else, whether blessings have come, whether it has been filled, or the filling has not arrived.
Baraka zimekuja, kujazwa kumekuja, kujazwa hakujaja. Yeye ajualo Bwana anasema leteni zaka kamili.
What he knows, the Lord is saying, bring full tithe.
Hakaya akasema mbona sijaona?
He doesn't regret and say, why I have not seen?
Mtumwa mwema yeye ajualo Bwana alisema nilete zaka kamili.
A good servant knows the Lord commanded, bring full tithe to the storehouse.
Baraka zimekuja, baraka hazijaja.
Whether he has been blessed, whether he has not been blessed yet, what he knows, the Lord commanded.
Yeye ajualo Bwana anasema nilete. Hachoki yeye.
He doesn't get tired.
Mtumwa mwema hachoki.
A good servant never gets tired.
Yeye ajualo ni moja na Bwana.
What he knows is just one thing.
Basi kesho huyu atapata urithi wa wana.
That's it. In future, he will get the inheritance of sons.
Haleluya.
Hallelujah.
Atapata fungu la mwana huyu.
He will get a portion of the son.
Ataambiwa ng'ombe hii ni yako hii,
He will be told, this cow belongs to you
maana ulikubali kuwa mtumwa mwema.
because you agreed to be a good servant.
Wakati mwana alichoka, wewe hukuchoka.
At a time when the son got tired, you never got tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwana alisema mama usinisumbue,
At a time when the son said, Mother, don't bother me, the servant does not know that he should not be bothered.
huyu mtumwa yeye hajui neno usinisumbue. Ajualo ni moja, kushika agizo la.
He knows only one thing, to receive commandment.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho
Tomorrow,
utamuona pale aketipo
you will find where he sits.
ni kwenye mema na ni mtumwa kweli.
It's a place of good things, and yet he's a servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ajualo ni kutumikia nyumba hiyo mpaka hakikishe bwana kubwa amekula amekunywa na watoto wake.
What he knows is to serve that household until he ensures the master has eaten together with his children.
Anajua kulala saa 8 za usiku, tena saa 11 ameamka tayari, maana watoto wanataka waende shuleni.
He knows to sleep at wee hours of the morning, and by 5 he's already up because the children have to go to school.
Hajui neno nimechoka,
He doesn't know about getting tired.
hajui neno nimelala kuchelewa.
He doesn't know about sleeping late. No.
Yeye anajua moja tu,
He knows only one thing.
bwana kubwa apate amani na nyumba yake.
The master has to get peace with his household.
Utaona analetewa zawadi ambazo hata mwana huwezi kuletewa.
You will find that he'll be gifted with gifts that the master will go to Nairobi, he will go to Kampala,
Bwana kubwa anatembea Nairobi, atembee Kampala na Atachukua vitu aseme hivi vinafaa mtumishi wangu wa nyumbani.
And he will collect things and say, these deserve the servant in my house.
Na mwana yuko, lakini atakayeonekana kustahili ni mtumwa mmoja.
And the son is there, but the one who will be prioritized is the servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not a respecter of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly indeed.
Tusomee tena hapa.
Read for us the same scripture.
Anasema ni nani kwenu mwenye mtumwa ambaye atokapo tayari shambani haya keti ule,
He says, who among you who has a servant who, once you come from the farm, you drink,
haya kunywa, anywe kimepikwa na nani?
who has prepared it?
Yaani yeye ndiye anangojwa aje, umekuja eh.
And is the one being waited for to come and prepare.
Haya jiko,
Go to the kitchen.
watoto wangu wale, nyumba itakupigwa deki.
My children to feed. You have to mop the house.
Hajui neno mimi nimetoka shambani.
He does not know how that is from the shamba.
Neno wajualo moja ni kutii analoliagizwa na Bwana.
One thing he knows is to obey what is being commanded.
Haleluya.
Hallelujah.
Amechoka hivyo tena ndiye tayari kuchelewa.
He is tired and is the one who will sleep late.
Wengi mmefika mahali mmechoka.
Most of you have reached a point where you are tired.
Mmechoka.
You have reached a point you are tired.
Mmechoka.
You are tired. You are tired.
Mmechoka.
You are tired.
Mmechoka. Haleluya.
Hallelujah.
Shetani amewapa kuchoka.
The devil has given you to tire.
Baraka bado ziko.
Blessings are still there.
Uzima bado uko.
Life still abounds.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani bado iko.
Peace still abounds.
Kama anavyosema katika Waebrania 4:1.
The way he says it in Hebrews, the promise is still there.
Ahadi iko bado. Ahadi ya mema bado iko.
The promise of good things is still there.
Ahadi ya mema bado iko.
The promise of good things is still there.
Ahadi ya mema bado iko.
The promise of good things is still there.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika bado.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever.
Ahadi bado iko.
He will not change.
Wewe ndio umechoka wewe.
You are the one who is tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena.
Read for us the same place.
Je, wewe ni mtumwa mwema au umechoshwa na shetani?
Are you a good servant? Or are you tired of the devil?
Huna kungoja tena.
You no longer have patience.
Unakuhesabu miaka ambayo umekaa kanisani na miaka ambayo umetumikia Mungu na miaka ambayo umehubiri na mbona sioni kitu chema kile, umerudi kulaumu.
You start regretting the years you have stayed in church and for the years you have served God and the years that you have preached, and how come I don't see any good thing? You start blaming. No.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Sivyo ulivyoanza.
That's not how you started.
Tusomee.
Read for us.
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au kuchunga ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata nishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, hatampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
But which of you, having a servant plowing or feeding cattle, will say unto him by and by, when he is come from the field, Go and sit down to meat? And will not rather say unto him, Make ready wherewith I may sup, and gird thyself and serve me, till I have eaten and drunken, and afterward thou shalt eat and drink. Doth he thank that servant because he did the things that were commanded him? I trow not. So likewise ye, when ye shall have done all those things which are commanded you, say, We are unprofitable servants, we have done that which was our duty to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni wewe umechoka?
Are you the one who is tired?
Usichoke.
Tire not.
Usichoke.
Tire not.
Usichoke.
Tire not.
Haleluya. Mungu akujalie kuwa mtumwa mwema asiyechoka.
Hallelujah. May God enable you to be a good servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Usichoke. Ni nyumbani kwako uwe mtumwa mwema.
Never tire. It's in your house. Be a good servant.
Mke hakutii, wewe uwe mtumwa tukupenda.
Your wife is not submitting to you. Be a servant to love.
Uwe mtumwa kupenda.
Be a servant to love.
Ulijualo la Bwana anasema pendeni wake zenu.
What you know is that of the Lord that says, love your wives.
Uwe mtumwa apendaye.
Be a servant who loves.
Mtumwa hatendewi haki.
A servant does not have right things done to him.
Mtumwa ni wa kusukuma huku na huku.
He's pushed all over.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini usichoke.
But never tire.
Wewe ujue neno ni kupenda mke.
Just know one thing to love.
Ujue neno ni kutii mume.
Yours is to submit to your husband.
Ujue neno ni kuwa na amani na watu wote.
Yours is to be at peace with all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Usichoke.
Never tire.
Usichoke.
Never tire.
Usichoke.
Don't tire.
Usichoke.
Don't tire.
Wengi mmechoka.
Many of you are tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtakosa ahadi za wana.
That's when you will miss the promises of the sons.
Ndio nimekwambia Kongo
That's why I told you in Congo, there's such great joy.
kuna furaha kubwa sana. Na kuna washirika wengi. Ule ndugu, ile ploti ndogo tulionunua, kanisa imejaa.
And there are so many members already. That small plot that we purchased is already filled up.
Elisha anasema tangu aende anashinda na mashauri mpaka jioni.
Elisha is saying he has lots of counseling sessions that he conducts.
Wanapenda, wamekubali kuwa watumwa wao, kuungama dhambi zao na kuacha.
They have accepted to be servants. They confess their sins and forsake them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na kama tumefika Kongo bado twende wapi? Ni Zaire, ni Zimbabwe, ni wapi pale?
And if you have entered Congo, where else is next?
Wamepakana na wapi wale?
They are bordering which country?
Moses, wamepakana na wapi?
Moses, they are bordering which country?
Basi huko tumeshaingia huko.
There is Rwanda on the other side. We have already entered there.
Mbona mnachoka?
Why are you getting tired?
Kuna shetani kutia uchovu ndani ya watu wa Mungu.
Because the devil puts tiredness in the hearts of men.
Wamerudi kujihesabia haki.
They are counting themselves righteous.
Mtumwa hajihesabii haki.
A servant is never self-righteous.
Kwamba mimi tangu niajiriwe nyumba hii nastahili kuwa na mshahara huu, nastahili kuwa na mshahara huu.
That from the time I got employed here, I deserve to have this pay, I deserve this pay rise.
Hata jinsi ataongezewa yeye si lake hilo.
Even the way the salary will be increased, that's none of his business.
Lakini yeye ni kumpendeza bwana kubwa.
He only wants to please his master.
Atafanya kuambiwa, atafanya kuona bahasha imenona tu.
He will just find the salary increased.
Atarudi kwa bosi. Mbona hii hela umepitiliwa nini?
Then he goes to the master. How come there is an increment?
Hapana.
Is it confusion or what?
Nimekuongezea kwa sababu ya utumishi wako mzuri.
No, I have increased your salary because of your good stewardship.
Asante, asante.
Oh, thank you.
Hana makelele, mbona uniongezei?
He is not noisy. Why are not raising my pay?
Na mbona uniongezei?
No, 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 no.
Nyongeza hata yeye si za kudai.
The increment is not to be demanded.
Mtumwa mwema hana haja ya kuandika kuongezewa mshahara.
A good servant doesn't have to apply for salary increment.
Utumishi wako mwema kwa bwana kubwa ndio utamfanya hesabu yake kuongezewa mshahara.
Your good stewardship to the master, that's what will make you earn the increment.
Kupenda kwake
His love
kutamfanya hesabiwe haki.
will make him be justified.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi wamechoka huko kanisani humu.
Men are tired among the churches around.
Wamechoka.
They are tired.
Mume huyu, mume huyu, mke huyu, wamechoka.
This husband, this wife, they are tired. They are so tired of being good stewards.
Wamechoka kuwa watumwa wema. Wanafanya maneno ya aibu.
They are doing shameful things.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena wanataka haki za wana.
Yet they want the portion of the son so that it may be answered.
Wakiomba Mungu ajibu. Shida zikija wamuombe Mungu ajibu.
They want God to answer when they pray.
Na wafanyayo ni ya aibu, si ya busara.
And what they do are shameful things, not out of wisdom.
Wamejaa uchungu, manunguniko, vita, kulaumu, mbona.
They are full of bitterness, murmurings, wars, blaming, why,
Tena wanadai haki za wana.
and they demand the rights of sons.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuji.
It doesn't come that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe ni mtumwa mwema au umechoshwa na kashetani?
Are you a good steward?
Hapana, tuliitiwa mema, tuliitiwa mema, tuliitiwa mema.
No, we were called to inherit good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu
So our God
bado yuko pamoja nasi.
is still with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona wewe umechoka moyoni mwako?
How come you're tired in your heart?
Amen.
Amen.
Usichoke.
Never tire.
Usichoke.
Never tire.
Usichoke.
Never tire.
Shika neno kutubu dhambi na kuacha.
Hold this word, confessing your sins and forsaking them.
Maana hiyo ndio njia ya utakatifu.
That's the way of God.
Usiungame kwa sababu ya kupona tu.
Don't confess for the sake of getting healed.
Ndio njia ya utakaso aliyofunuliwa Baba mwanzilishi, na ndio Biblia inavyosema.
That's the way of holiness that was revealed to the Father, to our founder father.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuacha atapata rehema.
Whoever hides his sins will never prosper. But whoever confesses them and forsakes them will receive grace.
Rehema. Kupona kumekuja,
Whether Healing has happened or it has not happened, don't get tired of doing this, because it's the way to sanctification.
Kupona hakujaja, wewe usichoke kutenda hili, maana ndio njia ya utakaso. Usiangalie mbavu wako haujaona uzima.
Don't look at your rib which is not yet healed.
Umeungama, amini nimesamehewa.
You have confessed, believe you have been forgiven.
Enda mbele, usichoke.
Go forward. Don't get tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Usichoke, usichoke.
Don't get tired. Don't get tired.
Alisema leteni zaka kamili ghalani.
He said, bring full tithe to the storehouse.
Usichoke.
Never get tired.
Baraka zimekuja, baraka zijaja, wewe tenda haki.
Whether blessings have come or not.
Na Bwana Mungu wa amani
And the Lord of peace,
kesho atakupa urithi.
tomorrow will make you inherit.
Kesho atakupa urithi.
Tomorrow will give you inheritance.
Maana hatukuitwa kupotea.
Because we are not called unto perdition.
Hatukuitwa kupotea.
We are not called unto perdition.
Tuliitiwa mema na baraka na amani kwa Mungu wetu.
We were called for good things and blessings and peace by God.
Je, wewe umechoka?
Are you tired?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumwa mwema hachoki.
A good servant never gets tired.
Mtumwa mwema hachoki.
A good servant never gets tired.
Yeye ajualo ni kupenda tu.
What he knows is just love.
Hajui neno kuchukia, hajui neno kulaumu, hajui neno kunung'unika.
He doesn't know how to hate. He doesn't know about to blame. He doesn't know how to murmur.
Ajualo ni kupenda.
What he knows is to love.
Hata kukuona wewe huna amani na yeye anashangaa, ah,
Even if he sees you are not at peace with him, he wonders,
nimekosa nini kwa ndugu huyu?
what have I done wrong to this brother until he's not at peace with me?
Hata leo hana amani na mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Anashangaa, maana yeye hajui kuchukia mtu.
He wonders because he doesn't know how to hate other people.
Ajualo ni amani na watu wote.
What he knows is just peace with everyone.
Hata akiona wewe umechukia anashangaa,
When he sees you hating, he wonders.
maana ni jambo geni kwake.
Because it's a strange thing to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akiona wewe huna upendo na yeye anashangaa, ah, kwake ni neno geni hilo kwanza.
When he sees you not having love with him, he wonders. To him, it's a strange thing.
Na hii imetoka wapi tena hii?
Where is this coming from?
Maana yeye hajui hilo.
Because he does not know it.
Ajualo ni moja la bwana kubwa wake, anasema pendeni ndugu.
What he knows is just one of his master.
Mpendani ndio ajualo tu.
Just love one another. That's what he knows.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utamuona
Tomorrow you'll find him.
afya yake inaendelea kwenda juu.
His health is progressing.
Wakati wewe umechukia utadhoofika.
At a time when you are hating, you are getting weak.
Maana wewe si mtumwa mwema.
Because you're not a good servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly indeed.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us, then we conclude our service.
Anasema ni nani mtumwa wake ametoka shambani kuchunga kondoo na ng'ombe, ameingia huko amejaa mavumbi, namwambia haya meza ndio imeandaliwa.
He says, who among you, whose servant comes from the grazing cattle and sheep, he comes full of dust, and say, here the table has been prepared.
Imeandaliwa, vimepikwa na nani? Ni yeye apike.
Who will have cooked it? And it is him to cook.
Haya umekuja, he.
Now you have come, yes.
Haya pangusa pangusa mavumbi anza.
Okay, clean yourself.
Si hata wacha nioge kwanza.
No, it's not about bathing.
Haya washa jiko.
Okay, light the jiko,
Haya hii tena ndiye atakula mwisho.
and he's the one who will eat last.
Na anakula mwisho atashiba kuliko mwana.
And he's eating last, and he will get filled more than the son.
Maana bosi na familia yake hawali wakamaliza.
Because the master and his household not eat to complete everything.
Biriani iko hapa, wanaonja onja kidogo.
There is biryani, they eat part of it.
Mikate imepakwa siagi na jamu.
Bread which has been spread with margarine and jam.
Naye kwanza anafanya kujaza sahani nzima, maana anajua hawali sana.
He just fills the whole plate because he knows he will not finish.
Wanaonja onja.
They just taste.
Haya hapa kuna ndizi nako.
There is some fruit here, bananas.
Hawali kama ndio chakula.
They don't eat as if that is the main cause.
Ndizi inaitwa appetizer.
The banana is just an appetizer.
Hata ukienda kwa wangwana ni kipande kidogo tu.
When you go to honorable men,
Hiyo kidole kimoja cha ndizi kinagawanya mara mbili, inafanya kuwepo.
the banana is split into two.
Lakini sisi
But us,
ni umekula sima hata umeshiba tena ndizi
I've eaten maize meal until I'm full, and yet we'll finish a whole bunch of bananas.
banchi yote utakula. Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly indeed.
Lakini ukienda kwa wangwana
But if you go to honorable men,
hicho kidole kimoja kimekatwa ni watu wawili kuweka.
that one finger of banana,
Hata kama ni avocado limekatwa kidogo pale.
if it's an avocado, it's just a small piece, just to balance their diet.
Ni kitu cha kutimiza balance diet. Wewe ukija kwangu mimi sahani imejazwa ndizi
And you come to my place, a plate is full of bananas, I finish all of it.
na ugali wote nimeukula.
And all the maize meal that has been served, I clear all of it.
Basi mtumishi wa Muungwana
Now, a servant of the honorable man,
Asiyenung'unika, mbona nimefanya kazi mpaka saa hii?
Who does not murmur for the long hours of service.
Wanarambaramba, wanaacha meza yote imejaa.
They just lick lightly and leave everything on the table.
Na vya leo haviliwi kesho, hivyo ni vya havilali.
And those will not be eaten the following day.
Utamsikia watu wote wamelala, yeye sasa za usiku ni kuru kuru, huko jikoni kuru
You will find everybody has slept, but he's in the kitchen, clearing everything that was left over until he cleans everything.
kuru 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 kuru, mpaka aoshe masufuria kila kitu tumboni. And akienda kulala hata anapumua huko juu.
When he goes to sleep, he's breathing with difficulty.
Atakuwa na afya kuliko mama wa nyumba hii,
He will be healthier than the people of that household.
atakuwa na afya hata kuliko mwana wa nyumba hii, maana amejaa manunguniko.
He will be healthier than the child of that house. The son is full of murmurings.
Haleluya!
Hallelujah.
Si utamani kuwa mtumwa mzuri kwa Bwana Yesu aliyekuita wewe Mungu?
Why don't you desire to be a good servant to the Lord Jesus?
Amen.
Amen.
Watumika huku wanungunika, watoa huku wanungunika, watoa zaka, lakini shida ikija wasema sasa zimeenda wapi?
You are serving while murmuring. You are giving while murmuring. You are giving tithe, and then when you have problems, you wonder where the money went.
Ndio maana unaona leo ni vilio vingi tena ndani ya kanisa la Mungu, watu ambao ni wana lakini wamejaa vilio, maana wamefika mahali si watumwa wema.
That's why you are in tears in the church of God. People who are sons, but they are full of tears because they have reached a point they are not good servants.
Roho ya wana imeondoka.
The spirit of servanthood is not there.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Tumuombeni Bwana Mungu wetu, kila uchovu shetani aliyoutia ndani ya watu wa Mungu, Bwana atuponye,
Let's pray to the Lord our God. Each manner of tiredness to be removed.
aturegeshe roho ya watu, na si wana tu, atujalie kwa watumwa wema.
Let him restore the spirit, not that of a child only, but to be good servants.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtumwa mwema hajui neno kuchukia, hajui neno kunungunika.
A good servant never hates. He does not know about murmurings.
Ndio nimekwambia mtumwa mwema, sitaki kuona wewe unasema una amani na yeye.
As I told you, a good servant, even I'm with you, but he wonders why you don't have peace.
Anasema, nilikukosea wapi ndugu?
Where did I wrong you?
Maana najua Mungu anasema
Because he knows God says,
tunatoka mautini tunaingia uzimani
we come from death into life
tukipendana.
when we love one another.
Na achukie ndugu yake ni muuaji.
And whoever hates his brother is a murderer.
Basi akisikia wewe unamchukia anasema maana kwake neno geni, ajuale yeye ni moja la Bwana wake.
And when he hears you are hating him, he wonders. Because it's a strange thing to him. What he knows is just one.
Mungu alisema tupendane.
God said we love one another.
Mwenye chuki hana uzima utakaa ndani.
One who hates has no life in him.
Umemkosea, umefanya la kumkwaza, yeye ajualo ni moja kupenda.
When you wrong him, when you do something to offend him, when you know what he knows is one thing.
Ajualo neno moja ni kupenda.
He knows one thing, to love.
Upendo wake ni wa kudumu.
His love endures.
Hata umfanyie mabaya namna gani, yeye ajuale moja ni kupenda.
No matter what wicked things you do to him, what he knows is one thing, to love.
Atakuwa na uzima.
There will be life here.
Aombalo Mungu atamsikia.
Whatever he prays, God will answer.
Maana hafanyi maneno ya aibu, chuki na uchungu na manunguniko.
Because he does not do shameful things.
Hayo ni maneno ya aibu katika nyumba ya Bwana.
Those are shameful things.
Uwe na chuki hata usalimie jirani yako.
You are so hateful, you don't greet your neighbor.
Hiyo inaitwa aibu katika nyumba ya Mungu.
That's shame in the house of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni aibu katika nyumba ya Mungu.
It's shame in the house of God.
Je, wewe ni mtumwa mwema?
Are you a good servant?
Shetani amekutia kuchoka.
Has the devil given you to get tired?
Wewe na mkeo na mumeo na jirani yako, kutumikia Mungu umechoka.
Between you and your wife and husband and your neighbor, you are tired of serving God.
Kupenda jirani umechoka.
You are tired of loving your neighbor.
Tena jirani huna amani naye.
You don't have peace with your neighbors.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, nijalie kuwa mtumwa mwema.
Tell the Lord, enable me to be a good servant.
Uniponye ule uchovu ambao shetani ameutia ndani mwangu.
You heal me that tiresomeness of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us the same scripture that I may conclude.
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata nishe kula na kunywa, ndipo wewe nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
But which of you, having a servant plowing or feeding cattle, will say unto him by and by, when he is come from the field, go and sit down to meat? And will not rather say unto him, make ready wherewith I may sup, and gird thyself and serve me, till I have eaten and drunken, and afterward thou shalt eat and drink. Doth he thank that servant because he did the things that were commanded him?
Haleluya.
I trow not. So likewise ye, when ye shall have done all those things which are commanded you, say, we are unprofitable servants. We have done that which was our duty to do.
Basi hajui kuchoka yeye, hajui neno nimetoa sana, mbona sioni baraka?
He doesn't know how to get tired. He doesn't
Hajui neno nimetoa zaka sana, sijui.
know that he has given tithe so much.
Hajui neno nimebariki sana mimi, mbona sijaona baraka?
I have gifted people so much.
Mtumwa anajua neno moja.
A servant knows only one thing.
Mungu anasema toeni vitu nanyi mpate vitu.
God is saying, give and it shall be given to you.
Vimekuja yeye, havijaja yeye anajua neno moja tu, kutenda mema.
Whether it has come, whether it has not come, he knows only one thing. Do good.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I beseech you, stand up.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele, hajabadilika.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever.
Mbona wewe umechoka?
How come you are tired?
Mwambie Mungu wa mwanzilishi, niokoe, uniponye uchovu ambao shetani ameutia moyoni mwangu.
Tell God, the founder of the God of the founder, heal me of this tiredness that the devil has given me.
Haleluya.
Hallelujah.
Unijalie kuwa mtumwa mwema atendaye ya busara, si aibu katika nyumba yako, maana ulinitia mema na amani.
Enable me to be a good servant who loves, who does what is wise, not what is shameful. Because you called me unto good things.
Uchungu ni aibu, chuki ni aibu, manunguniko ni aibu katika nyumba ya Bwana.
Bitterness is a shame. Murmurings is a shame in the house of the Lord.
Chungu na mkeo ni aibu.
Hatred with your wife is
Hata waenda kwa mpango ya kando, kwa sababu mke hatendi yaliyo mapenzi yako.
you go for extramarital affairs.
Mtumwa mwema hajui kuchukia mke.
A good servant does not know how to hate people.
Yeye ajualo moja, Mungu anasema penda, kesho amani inakuja.
What he knows is only one thing. He says, love. Tomorrow, peace will be found there.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba yetu mwanzilishi na mama yetu mwanzilishi. Ulianza vyema ndani ya ndugu hawa. Unaona watu wako Bwana, shetani amewapa kuchoka, amewapa kuchoka, au amewaondolea kule kwa watumwa waliojawa na kutenda ya busara, amewapa kufanya ya aibu katika nyumba yako Bwana. Ndio maana wanakosa haki za wana. Semee kila mmoja anayekujia kwa kutenda yaliyo ya aibu katika nyumba yako, ukamjalie Bwana kuwa mtumwa mwema asiyechoka. Kila uchovu ambao shetani ameutia ndani ya moyo wa dada yule, uchovu wa kutii mumewe, uchovu wa kupenda mumewe, uchovu wa kuwa na amani na watu wote, ponya Bwana, maana wewe ni yule jana, leo na hata milele, hujabadilika Bwana. Unaona watu wako wamechoshwa na shetani, wamerudi kufanya ya aibu ndani ya nyumba yako, ndio maana hawapati haki za wana. Sante Bwana kutenda kutimiza, naamini waenda kuponya kila uchovu ambao shetani ameutia ndani ya wakubwa kwa wadogo. Wamerudi kuchoka kutenda haki, wanaiga mabaya. Bwana, ulitutia amani, ulisema Bwana, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni wewe Bwana Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo. Wewe ndio uwezaye kutulinda tusijikwae na kutusimamisha katika furaha kuu. Ukuu una wewe, uweza una wewe, utukufu una wewe, tangu milele na sasa na hata milele. Sante Bwana kutimiza, sante Bwana kuvivia, kuponya kila uchovu uliotiwa ndani ya ndugu hawa na hata walio nje kule, kuwaponya kila kuchoka ambako shetani amekutia ndani yao, na kuwajalia kuwa watumwa wema watendao ya busara katika nyumba yako Bwana Mungu wa mwanzilishi, kuwaponya kule kutenda ya aibu, ili wasikose ya wana, wasikose ya wana. Sante Bwana kutenda kutimiza. Ndugu mpendwa,
Brethren,
usikate tamaa hata kama uko hapa,
don't give up even if you are among us here.
bado ahadi za Mungu ziko,
God's promises still abound,
lakini zinapewa watumwa wema wasiochoka.
but they are given good stewards who never get tired.
Mwambie Bwana, niponye kila kuchoka.
Tell the Lord, heal me any manner of fatigue.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to the Lord.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Umeona watu ulianza vyema, wakaona utukufu wako, wakaona baraka zako, wakaona amani yako, wakaona kupona kwa majina ya shida. Leo yafanana Bwana wewe nyumbani nasi, maana watu wako wamerudi kufanya aibu, wamechoka kufanya aibu katika nyumba yako. Chuki ni maneno ya aibu katika nyumba yako.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Some mwenyewe polepole hapa.
Read the scripture yourself slowly.
Mtumwa atamtawala mwana.
A servant will rule over the son.
Haleluya!
Hallelujah.
Uliona baraka maana ulikuwa mtumwa mwema siku za kwanza.
You saw blessings because you are a good steward.
Uko tayari ulale hata njaa lakini utimize la Mungu.
You are ready to sleep hungry, but to fulfill that of God.
Mtumwa huo.
You are a good servant.
Kubali upungufu lakini kutii sauti.
You are ready to lack, but to obey the voice.
Umekubali kuwa mtumwa lakini unafanya ya busara katika nyumba.
You have accepted to be a good servant. You are doing what is wise in the house of God.
Ukaona kupona kule na baraka zile.
You were healed there and you inherited those blessings.
Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana leo na.
Jesus has never changed. He is still the same yesterday, today.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
That's all.
Kwa hivyo
Therefore,
tumefika hapo kwa leo.
we have concluded our service.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother.
Bwana Yesu, nakushukuru. Nalitukuza Bwana jina lako Mfalme wa ajabu, kwa sababu Baba wa mbinguni uliye huko juu unayechunguza Bwana nyoyo za watu wako Mfalme. Angalia Mfalme wa amani, Baba umetutazama ukaona Mfalme wa ajabu tuwana wenye kutenda mambo ya aibu. Mfalme wa amani Baba, sisi si watu wa wema. Mfalme wa ajabu, angalia Baba wa mbinguni umelia kupitia mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa ujumbe huo, kwa neno hilo Bwana. Angalia mfalme wa ajabu, angalia yule ndugu, angalia yule dada. Mfalme wa ajabu, wakubwa kwa wadogo, kila aliyekubali Baba neno hilo, na hakika Baba wenda kutufutia, wenda kutufutia mfalme wa amani, kule kuyatenda yale ya aibu, mfalme wa amani, kule kuwa wana wa aibu na kutufanya Baba kwa watu wema wa kuyatenda Baba ya busara, kuyatenda yale mapenzi yako na haki zako. Baba, sante Baba wa mbinguni, ninakushukuru mtumishi wako Bwana ambaye umempa neno hilo Mfalme, kamzidishie maradufu mfalme wa ajabu, ili Baba wakati mwingine tukaweze kula na kunywa kupitia kinywa chake. Familia Bwana ya mwanzilishi wako kaifunike na wepo wako Baba, wa baba wako kwa wadogo ukawafunike, na kanisa lako Bwana kalifunike na mbawa zako. Zaidi ya yote Bwana, twajalie kule kulitafakari neno lako la uzima na kuenenda katika hilo. Asante Bwana Yesu, tumeianza ibada hii mikononi mwako Bwana, twairegesha mikononi mwako, kawalaze watu wako kwa amani. Asante kutenda, asante kutimiliza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Mungu wetu atubariki sana sote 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 sote.
Hey.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amen.
Tendeni mambo yote pasipo manung'uniko.